Thamani ya hili jumba itakuwa ni bei gani kwa haraka haraka?
Ah, I say sio kazi ya kutaja mahela kwa kweli.
Sio kazi ya kutaja mahela. Wanataka kuja wanataka kufanya, utakuja kufa kwa pressure.
Najipimia kimawazo yako. Kuna watu wako wanataja huko chini, nasikia vikao ni vingi, bilioni 7, wengine wanasema bilioni 10.
Ni bilioni 9.56789 11.
9, 10.
Sawa, nilikuwa niko live hapa na kutana na comment za watu na wakataka pia nionyeshe mpaka swimming pool pale.
Waonyeshe tu.
Wakasema wameona swimming lakini wanaona kama ni gorofa la Mwijaku hivi. Kwa wanataka uambie hili gorofa sio la Mwijaku.
Nataka niwaambie kitu kimoja, Mwijaku hana gorofa. Ile ni nguzo za kuwekea matenki. Mkienda pale kwangu mtaona. Mkija siku ya uzinduzi wa nyumba yangu mtaona nimetengeneza nguzo za design ile na nimezipaka rangi ile ile ili kutopoteza maana. Nimepaka vile vile, umeelewa vizuri. Na King D amejenga hapa swimming pool juu, yule alijenga kisima. Kwa ni kuna utofauti mkubwa sana wakati ya King Daz na Mwijaku. Usimfananishe King Daz na Mwijaku. Alafu mnapenda sana kumleta leta kwenye nanili, kwenye interview zangu. Yuko kule eti yuko anafanya biashara kuomba misamaha nini na nini. Sasa hivi anaita waandishi wa habari, hana dili. Yaani kuna siku ameita waandishi wa habari analia kwamba tuzo zangu nimepewa, hii tuzo Baba Levo kapewa, tuzo hii Wasafi walikuwa wamedhamini, hii tuzo wameamua kuniua mimi Wasafi ili wampandishe yeye. Zikaja tuzo zingine wamedhamini, moja kati ya wadhamini ni Clown. Nimechukua tena. Alikiba kamgeuka au? Nimechukua tena pale pale Clown, Kikeke ndo MC. Kule alikuwa MC Kitenge, Kikeke akiwa MC, nimechukua tena tuzo nyingine ya East Africa. So sisi hatutaki mtu akulialia. Na this time around juzi nimesikia Baba Levo anapiga kelele na boma. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, nawapa hii ndio ukweli. Wakati nasema nataka ninunue kiwanja, wanasema Baba Levo anabeti sana, hawezi kununua kiwanja. Hela zake zote zinaishia kwenye kubeti na mikeka inakufa, hawezi kupata chochote. Nilivyonunua kiwanja akasema atakiuza huyu, hawezi kujenga. Huyu kiwanja atakiuza, hawezi kujenga. Walivyoona nimeshusha nondo na kila kitu, nikawapiga mklipu mmoja, niko na watoto nini, watu wanachafuka kwa hela zangu. Wakaona hatomaliza huyu. Sasa imekuwa wanapanda, nikimaliza watasema atauza. Sasa kwa hiyo siwezi kuzuia watu wasiongee, au sio bwana? Mimi ninachokifanya na natoa surprise hapa hapa, wala sifichi. Juzi nilikutana na mzee wangu, mzee GSM, mzee Ghalib, akanipongeza, akaniambia Baba Levo unajenga na nafurahishwa na namna unavyojenga. Changamoto iko nini? Nikamwambia mzee, najenga 70 kote inafanana na nyumba ya Mwijaku, nahitaji nondo za kutosha, na najenga swimming pool chini na juu zinahitaji nondo za kutosha. Akaniambia unataka nondo za shilingi ngapi? Nikakosea hela, nikataja milioni 35. Akasema hapo hapo, akamwagiza hapa, mpe nondo. Nitia nitaje za milioni 100 mdogo wangu bali kuna mistake. Fanya mistake mbele ya Ghalib GSM. Au sio bwana? Lakini nilipotoka pale wakati naenda Marekani niliitwa na waziri mkuu wa nchi yetu hii Mzee Kassim Majaliwa, mtu wa maana kabisa. Akaniambia Baba Levo, nafurahi sana kuona unajenga. Unataka nini nikusupport? Nikamwambia mzee, kwa sasa hivi nipe tu kwanza chochote niende kwanza Marekani. Nikirudi ndio nitakwambia nataka unisupport nini. Kwa hiyo mzee wangu Kassim Majaliwa amesema anafurahishwa na namna kazi ninayoifanya, anafurahishwa na kuona ninajenga, anafurahishwa kuona tunaisemea nchi, tunaipambania nchi. Na waziri mkuu wetu unamjua.
Of course.
Ni mtu amenyoka hivi mzee Kassim.
Hanaga shida.
Hana pinde pinde, kanyoka. So shukrani mzee wangu GSM. Yanga itafanya vizuri tu mzee, wakina Aziz Ki tumeshakomalia huko kwenye sehemu za pombe waruhusiwi kwenda shisha wapi tunawazuia wote, hamna. Sasa hivi tukikutana tunawarudisha, wanarudi kule nanili Kigamboni panaitwaje kule? Viki Town ni mle ndani. Kwa hiyo Yanga itafanya vizuri, usiwe na wasiwasi. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Mzee Kassim Majaliwa, walau angalau nilipata mtu wa maana sana, na Mungu akisaidia kwa level ambayo tutafikia pale, tukifika pale kwenye Vingereza vitupu pale ndio nitakuja mzee wangu tuone namna ambavyo utasupport uongee lugha ya Kiingereza na Waingereza. So all in all we are so happy. Tuna furaha, ndio maana umeona leo hii nakuja kwenye jumba la fahari la King Daz King D nikiwa nina furaha kwa sababu na mimi nafanya maendeleo. Unajua ukiwa hufanyi maendeleo, ukiona wenzako wanafanya maendeleo, unachanganyikiwa.
Unachanganyikiwa unaona. Kwa hivyo unajua kuna muda mimi nilikuwa namnunulia cheki kwa sababu naona anajenga nyumba mbili. Anajengaje mjinga huyu? Mimi sijajenga, nimekaa guest. Hivi unaelewa? Niona nilikuwa nachanganyikiwa naona uchege wewe anawezaje? Afu anajenga Tabata. Hivi unajua Tabata we? Tabata jamani. Unawezaje? Nikageuka hivi nikasikia na Mr. Block ananiambia hata mimi najenga Tabata. Nikaona mimi na maana uwekezaji wangu umeishia kwenye mikeka kweli. Lakini this time around unajenga, unafanya kitu cha maendeleo. Kwa ukiona wenzako wanafanya maendeleo, mnakuta mnaongelea mambo ya maendeleo. Sijui kama unanielewa. King D, najua kuna sehemu moja nilimpiga surprise akashangaa sana. Nyumba yake hii alinipiga kila sehemu, mavyumba makubwa na kila kitu. Nikamchapa kofi pale kwangu kuna lifti. King alichoka pale. Nikamwambia umeongea sana King D, kwako kuna lifti?
Sawa Baba Levo, ulizungumzia hapo kwamba kuna watu sasa hivi kazi yao ni kuombea misamaha watu.
Kwangu Yeah.
Kuna kitu kimefanyika leo pale Leaders bwana, lakini kubwa zaidi ni Juma Lokole kwenda pale wanasema tunasema kuvuruga ile.
Yeah. Zile ni sinema. Mdogo wangu, usio unaongelea sinema katika maisha yangu. Mimi ndo naweza kufanya sinema za aina yoyote unazozijua wewe. Zile ni sinema watu wanafanya sasa. Kwa sasa hivi mziki ukifanya sinema vinadumu. Kwa mfano umeona wamefanya leo, kesho vimeisha. Watu wanataka mziki tena. Yaani watu baada ya kumaliza sinema zako, watu wanakuja. Angalia Diamond ametoka kupiga tukio huko ya Kenya, vurugu mechi za Kenya na kila kitu. Leo hii tunavyoongea, yuko anaenda kuperform Kafu. Sio kama alafu wakati yuko Kafu huko kaliachia holiday.
Yes.
Sio hivi umeona jinsi inavyotokea. Diamond anaweza kupiga kofi. Nikutana na wewe ulipo Kenya nikamwambia wewe usishindane Diamond, utaishiwa hela. Utaishiwa hela Diamond, usishindane naye. Si umeona wewe mmemaliza kugombana hapa. Sasa hivi Diamond yuko hapa, kaniambia Diamond nimeona yuko Ufaransa. Wewe uko wapi? Yuko hapa Kisumu. So umeona wewe? Wewe uko Kisumu, mtu yuko Ufaransa. Ina maana wewe utakiwa sasa hivi baada ya ugomvi na Diamond, wewe Uingereza. Ndio mnashindana sasa na huyo mtu. Yeye kaachia holiday, yeye kaenda kaachia nyimbo la Hope. So usishindane na Diamond. Nimemkataza, nimewakataza na Wakenya wameshaona. Nimekaa na Wakenya wakaniambia Baba Levo, huyu bwana tunamjua. Yule Willy Paul wanamjua Wakenya. Wakasema huyu alitoka kwenye nyimbo za dini. Hem, fikirieni jamani. Kaacha kumwimbia Mungu. Akaja huku kwenye mambo ya nanili ya amapiano. Hiyo unaona yule? Wewe unafikiri Mungu ataweza kumwacha yule? Shusha moto kama Sodoma na Gomora. Nakwambia kwa shusha moto ule. Nakwambia ukweli. Waangaliane watu wote waliotoka kwenye dini, walioacha mziki wa dini wakaja kwenye mziki ya kawaida. Hawatoboi. Kama angalieni mzee, simalizii jina. Yuko wapi? Ni hatari. So all in all, we are so good. Tunafurahia. Ni kwanza ongea sana mwanangu. Nimekuona namna ambavyo ulikuwa unapambana na vijana hapa na kila kitu. Umetafuta vitu OG kwenye nyumba yako, kuanzia kigae cha parking pale ndio umeniumiza mimi. Nilikuwa nimepanga niweke pavement. Nimeona pavement kumbe ni utoto, kumbe kuna kigae cha parking umetoka nacho China.
Yes. Yeah.
Au bana ana hela nyingi sana.
Mbangu imezungukwa na tiles tupu.
Twice tupu.
Tiles tupu, na ndio maana nimekuheshimu kwa sababu nilivyoona zile tuzo mbili nikasema wewe takuja kukutangazia kwenye jumba la kifahari la King D.
Niko hapa kwenye jumba la kifahari.
Kabisa.
Sawa,
Ya, kitu ambacho nilikuwa nimesahau ni maduka yangu yako Kariakoo, mtaa wa Swahili na Mafia.
Yeah. Swahili na Mafia pale ndo tupo sisi King D.
Ndio tupo pale. Tuna maduka pale yako mawili, yote yameandikwa King D Auto Spare Part.
Yeah. King D.
Na ni duka maarufu sana, ukimuuliza hata mtoto mdogo pale, ukimuuliza hata traffic huko mataa pale analijua duka.
China kama bongo. Utakosa kujulikana.
sawa.
Na mimi ndo nishaingia hapa, hii shughuli ndo ninayo hii.
Sawa, Baba Levo umekuwa ni mtu ambaye kila siku unapata deals.
Yeah.
Sasa hivi King D amekuamini na sasa hivi imekuwa kawaida yako ukipata deal unarudisha kwa jamii.
Yeah. Yeah.
Tumeona kwenye mkaa tumeenda kwa watoto yatima kule umetoa msaada sana.
Yeah.
Ulikuwa unaonekana unapanda bodaboda kuna muda una gari na watu walikuwa wanakurekodi una trend kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona sasa hivi kwa King D brand yake ya pikipiki unaenda kufanya nini kwa bodaboda wako pamoja na wale wenye vijiwe vya bodaboda mtaani ambao bodaboda alikuwa unapanda Baba Levo?
Kwanza kabisa mimi bodaboda, mimi kuna siku mtakuja kusikia Baba Levo ni mwenyekiti wa bodaboda Tanzania. Mimi kwa sababu mimi napenda sana pikipiki. Napenda pikipiki kwa sababu sisi watu wa kubeti, nataka niwapeni tu siri. Sisi watu wa kubeti, gari haina thamani kwetu. Sisi watu wa kubeti. Yaani ukinunua gari leo milioni 100, kesho ukiwa hauna hela ya kubeti, Mtu akaja na milioni 80, yani utashika meno no jamani. Hii nikichukua 80 nikasukuma Yanga anashinda. Sina dabo hii, nanunua gari nyingine. Sasa wakose penalti wakina Aziz Ki ndo gari imeondoka. Si kama unaelewa. Na ni kweli kwamba tunarudisha kwa jamii na kupitia King D amenunua tiketi. Sikia hii. King D amenunua tiketi 100 kwa ajili ya kwenda kwenye Wana Show itakafanyika tarehe 20 Mlimani City. Ni siku, ni muda wa bodaboda na wao kwenda Mlimani City kukaa VIP kucheka tarehe 20. Tiketi 100 za VIP. VIP sisi tunauza 50,000. Tiketi 100 na maana ni milioni 5 imetoka kwa ajili ya kuhakikisha bodaboda 100 wanaenda kwenda kuangalia Wana Show, na tutawafikishia. Tuko na vijana na nitawaomba waandishi wa habari wakati tunaenda kuzigawa tiketi kwa bodaboda, muwe mashuhuda ili muone furaha ya bodaboda siku hiyo, naye akavaa kashati kake. Maki bodaboda hata vaa, yani ukimwangalia ukakaza macho vizuri unajua ni boda huyu. Unajua, so bodaboda 100 wamepewa ofa na King D kwa ajili ya kuja Mlimani City tarehe 20 kwenda kushuhudia show kubwa ambayo inaongozwa na TX Dula, Chadi Talent, Azaboy pamoja na mtumishi Obama pamoja na marafiki zao ambao wanawasupport watakuwa pale kwa ajili ya kuchekesha. Watakaa VIP, sio regular, VIP kutoka kwa tajiri. So hivi ni vitu ambavyo tunarudisha kwa umma. Kwa hiyo watu wakae tayari. Show ni Ijumaa hii tarehe 20 na tutatangaza tunaanza na kijiwe gani na challenge itakuwa ni nini. Challenge itakuwa ni tukukute umefunga kifaa chenye logo ya King D kwenye pikipiki yako. Tukikuta tu kama una kifaa hicho, tunakupa tiketi ya shilingi 50,000, alafu tunakuwekea na mafuta ya shilingi 5,000 ya kukutoa nyumbani kwenda kwenye show na kutoka kwenye show kurudi nyumbani. That enough. Hiyo ndo kazi ambayo inafanywa na King D pekee. Yeah.
Tumalize na King D. Msimu huu ni wa sikukuu. Tuna sikukuu Christmas, kuna mwaka mpya. Kuna chochote ambacho uko nacho kwa ajili ya watu, mashabiki, kwa ajili ya msimu huu wa sikukuu, lakini pia chochote cha kuzungumzia kuhusiana na nyumba yako, labda waliojenga na nani kuhakikisha nyumba inakuwa hivi?
Kwanza kwa msimu wa sikukuu, toka tarehe 1 mwezi wa 12 ni ofa ya Tanzania nzima, tumepunguza bei kwa 50%.
Yeah. Yeah. Kwa kitu cha 20,000 unakinunua kwa 10,000.
Unanunua kwa 10,000.
Yeah.
Wateja nadhani wanafahamu kila kitu. Swali la pili uliloniuliza aliye engineer aliyejenga ile jengo, nadhani yuko hapa.
Yes.
Ni engineer moja kijana sana. Kijana kama mimi.
Njoo engineer ndugu yangu.
Njoo kwa
Mainjinia wanakuwa ni waoga na kitambi hicho ni hela za King D.
Huyu ndo engineer ambaye ndo
Okay.
Amejenga.
kasimamia kwa sababu ni engineer, kazi yake ni kusimamia mkandarasi, vitu vinaenda sawa.
Kasimamia. Ni kusimamia kwa kuhakikisha vitu vina
Kwa hiyo akikuta hapa pako vibaya unabomoa.
Yeah, that.
Na hii nyumba imebomolewa mara 20, mara 20, mara 22. Wanajenga vibaya jamaa anabomoa, wanajenga vibaya jamaa anabomoa.
Yeah. Ndio hivyo. So
Anaitwa Bwana Mfala,
Mfala nani?
Mfala, Engineer Mfala.
Engineer Mfala.
Engineer Mfala. Yes.
Huyu haibi nondo. So unakuwa engineer kutana naye barabarani. Unaomba hii nondo peka. Hii yangu nimenunua nondo mbili. Zamani. Engineer anaburuza nondo naye.
Engineer amesomea China huyu miaka 10, engineer wake amesomea China.
Mtu wa maana sana.
Vipi, labda kuna kazi zinakuja ambazo umecombine mziki wa taarab labda na bongo flava au hip hop?
Wako watu wengine nimeshaimba nao na kuna wengine wanataka niimbe nao, alafu na project na Stukiz, sijui wanataka kuniimbisha nyimbo gani. Kwa hiyo kuna kazi nakuja.